Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni
Yes, yes. Ndio Baba. Ramakaya mandoria bobosh. Robo koria masi.
Yes.
Rapa koria mashana rabobos. Ripo koria masi katarababa. Rishana rabobos. Hallelujah.
Hallelujah, Jehovah. Amen. Andaa notebook yako. Andaa Biblia yako, andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea somo ambalo Baba ameachilia kwa wakati huu. Lina kichwa kinasema dhambi, na tulilianza jana. Tunaenda kumalizia leo ikiwa ni siku ya pili na ya mwisho kwa wakati huu. Jana nilikwambia dhambi ni uasi, na kinyume cha uasi ni utii. Kama hujatii basi wewe ni muasi. Kama wewe ni muasi basi wewe ni mdhambi, umemtenda Mungu dhambi. Nikakwambia dhambi, kufanya dhambi ni kumkosea Mungu kwa kutenda au kufanya yale yasiyompendeza, kwa kwenda kinyume na amri zake au sheria zake. Nikakuelezea pia ni nini huwa kinasababisha dhambi, ni mambo gani. Nikwambia mambo yako mengi sana, lakini machache niliyokuambia, nikakwambia ni ukosefu wa imani, kushindwa kumwamini Yesu na kuamini imani zingine, kuamini binadamu zaidi ya Yesu, kuamini waganga zaidi ya Yesu, kuamini dini za uongo zaidi ya Yesu, na kuamini mambo mengine yasiyomtukuza Mungu zaidi ya Yesu. Iko ni chanzo kimojawapo kinachosababisha dhambi. Namba mbili nikakwambia ni kwa sababu ya tamaa. Tamaa za kidunia zimechukua kasi sana, kwa sababu mioyo ya watu imejaa tamaa iletayo mauti. Tamaa inawapelekea watu kumkosea Mungu. Kutamani vitu vya kidunia kunasababisha watu wamkosee Mungu. Nikakwambia kuna ukosefu wa maarifa ya kimungu. Kuwa na maarifa ya kimungu nilikwambia ni kuwa na uelewa au ufahamu juu ya kanuni za kimungu au mpango wa Mungu juu ya kitu unachopitia, mpango wa Mungu juu ya jambo fulani ni nini, na uweze kuenenda kwenye misingi ya kimungu. Sasa watu wengi wanakosa maarifa, matokeo yake wanafuata maarifa ya kidunia au maarifa ya shetani, mwisho wa siku wanajikuta wameangukia kwenye kutenda dhambi. Nikakwambia pia kukosa uaminifu mbele za Mungu. Uaminifu ni kutenda anayompendeza Mungu bila kujali fadhila. Wakati unatenda hauangalii Mungu anakupa kitu gani. Hautendi, haumpendi Mungu, hautendi anayompendeza Mungu kwa sababu unataka akupe kazi. Unatenda anayompendeza Mungu kwa sababu unampenda Mungu. Huo ndio uaminifu. Sasa wengi sana hawana uaminifu mbele za Mungu. Kama hauna uaminifu mbele za Mungu, inamaanisha umempa Mungu kisogo. Kama umempa Mungu kisogo, ni rahisi sana dhambi kukuvaa. Nikakwambia sababu ya tano ni maamuzi yasiyopendeza juu ya wokovu. Nikakwambia kuna watu wanahubiriwa habari za wokovu, lakini ni kama zinaingia huku zinatokea huku, kwa sababu hawana utayari, hawaamini habari za wokovu, hawajamkubali Yesu kwenye maisha yao. Yesu ndiye anayekusaidia. Ukimkubali Yesu unakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia katika kuenenda kwenye maisha haya ya huku duniani, na atakusaidia kukuepusha na dhambi, kuiona dhambi. Nikakwambia huo kuna viashiria Roho Mtakatifu anatoa. Unaweza ukawa unataka kufanya kitu ukakosa amani ghafla. Huyo ni Roho Mtakatifu anakwambia mjichunguze kwanza, acha, jikague kwanza, usikurupuke. Katika kujikagua unaweza kugundua kumbe hichi ninachokiendea hakimpendezi Mungu. Nikakwambia andika kichwa cha habari, madhara ya dhambi. Ndio somo ambalo tunaenda kuendelea nalo leo. Madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Namba moja.
Madhara ya dhambi namba 1, mauti. Mauti. Wengi sana inapotamkwa mauti wanajua ni mauti ya kimwili, kwamba mtu amelala tunamwona na kwenye jeneza tunaenda kumwaga. Kuna mauti ya kiroho, na mauti za kiroho chanzo chake ni dhambi. Milango imefunguka, shetani anaingia, unajikuta unakufa. Ndio wale unajikuta ulikuwa unaenda vizuri na Mungu, una mahusiano mazuri na Mungu, ukaruhusu dhambi iingie ndani yako, unashangaa unapatwa na mauti ya kiroho, mauti kwenye kufanya mapenzi ya Mungu, unashuka kiroho. Mauti kwenye uchumi, hiyo ni mauti ya kiroho. Mauti kwenye uchumi, hiyo ni mauti ya kiroho. Mauti kwenye elimu, unajikuta darasani haufanyi vizuri hata ukikazana kiasi gani. Na kuna wengine ukiangalia historia zao za nyuma walikuwa wanaenda vizuri, amefika sehemu akaruhusu dhambi imtawale, amefungua mlango, adui ameingia, anajikuta anashuka sasa kielimu, hata ajitahidi vipi. Hiyo ni mauti kwenye elimu. Mauti kwenye elimu, mauti ya kukosa nguvu ya kiroho. Hizo zote ni mauti za kiroho. Mauti ziko mbalimbali. Umekufa kwenye nini? Kibali. Mauti kwenye kibali. Hizo zote vyanzo vyake ni dhambi. Mauti kwenye uchumi. Mauti kwenye uchumi inaweza kusababisha na madeni, roho ya madeni, ili ufe kiuchumi. Kila unachopata kinaenda kuishia kulipa madeni. Hiyo ni mauti. Jichunguze, imeingiaje hiyo mauti ndani yako? Kwa hiyo madhara, mojawapo ya madhara ya dhambi ni mauti. Fungua na mimi kitabu cha Yakobo 1. Yakobo 1 mstari wa 13, 14 na 15. Inasema, Yakobo 1:13 mpaka 15 inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo jichunguze, mauti ulionayo chanzo chake ni nini? Dhambi inaleta mauti. Mauti, nimekwambia kuna mauti ya kimwili na mauti ya kiroho. Umekufa kwenye nini? Kiuchumi, umekufa kielimu, umekufa kwenye kufanya mapenzi ya Mungu, umeshuka kwenye maombi, au umeshuka wapi? Kuna mauti ya nini ndani yako? Chanzo chake ni dhambi. Haleluya. Madhara namba 2, dhambi inakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Dhambi inakuweka mbali na uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na hawezi kukaa sehemu iliyo chafu. Yeye anadhihirika sehemu iliyo safi. Ndio maana hata ukiingia kwenye maombi, mfano wale ambao wamesha kufanya prayer marathons, kule mwanzo kwenye maombi ya ufunguzi, hatua ya kwanza huwa tunawaambia anza kutakasa kwanza hiyo ardhi uliyosimama, takasa. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu hauwezi kudhihirika sehemu iliyo chafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Ndio maana maombi yetu yote lazima tuanze na toba kwanza. Hauwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa mchafu. Kishamaliza kutakasa ardhi, hali ya hewa na anga, uhakikishe kwamba hii ardhi ni safi, unaingia kujitakasa wewe mwenyewe.
Unajitakasa wewe mwenyewe ili uwe safi, uweze kupata kibali cha kuingia sasa patakatifu pake, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ukimwita pakiwa pachafu hawezi kuingia. Dhambi ndio inofanya mtu achafuke. Uchafu unaletwa na dhambi. Kwa hiyo dhambi inakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Ndio maana kuna wale watu wanakuja wanasema, mimi nilikuwa vizuri na Mungu kabisa, nilikuwa ninamsikia na Mungu akisema na mimi, nilikuwa nikifanya mambo yanatokea, nilikuwa nikiomba ninasikia nguvu za Mungu, nilikuwa nikiomba nauona kabisa uwepo wa Mungu, nina feel Mungu yuko hapa, lakini nilianguka kwenye dhambi ya uzinzi. Kuanzia hapo ninajiona kabisa, nina feel, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Utasikia tu hapa saizi ninaomba peke yangu, hapa hayuko Mungu. Kwa sababu gani? Tayari sehemu imeshakuwa chafu, tayari mwili umeshakuwa mchafu, tayari kuna uchafu, na Mungu hakai sehemu iliyo chafu. Yeye ni mtakatifu. Na ndio maana wengine wanaanza kushuka kiroho, kwa sababu hata pale ulipogundua kwamba umekosea na hujapata hata ufahamu wa kuingia na kutubu kwa mzigo ili uendelee kuwa connected na Mungu. Siku ya kwanza unaweza kuona uwepo umeondoka kwa kuchukulia kawaida, siku ya pili, ya tatu, mwisho wa siku unashuka kabisa. Hata ile nguvu ya kuomba tena dakika 5 huna. Unajikuta unalala kuanzia asubuhi mpaka kesho yake unaamka. Kesho yake, kesho kutwa, mwisho yanakuwa mazoea. Lakini mwanzo wake ulikuwa ni nini? Dhambi. Yanakuwa mazoea mpaka kuomba tena uwezi, kusoma tena neno uwezi. Kuna kaka alinitumia message ananiambia, mimi nilikuwa mzuri sana na Mungu, vizuri sana na Mungu, lakini sasa hivi mpaka kuombea chakula siombi, nakula tu. Ukishafika sasa kwenye hizo level, inabidi ugeuke, hata kama unaona shingo ni ngumu. Unaweza ukajitahidi kugeuka, uwezi, jitahidi. Hata kama unaona shingo karibu inakatika, geuka kwa Mungu. Anakwambia nakula tu, hata kuombea chakula siwezi. Nimekupa mfano, ananiambia nimekupa mfano tu ujue jinsi gani nilivyo drop kiroho. Sasa kulala nalala tu, naamka asubuhi, naamka usiku, kuna kucha, kuna kuchwa nalala, asubuhi naamka, niko tu. Hauwezi kuishi hivyo. Unaishije bila mawasiliano na Mungu wako? Ukishafika kwenye hizo level, jikague, ni kwa nini umeshuka? Ni kwa nini umedrop kwenye maombi? Kuna mlango ambao ulikuwa wazi, kuna dhambi imesababisha mpaka adui akaingia ndani, Mungu akaondoka, kwa sababu akai sehemu iliyokuwa chafu. Na yeye akiondoka inamaanisha adui anatawala ndani yako. Ukishaanza kudrop kwenye maombi, sasa anaanza kuangalia niguse wapi? Uchumi. Yuko huru, yuko huru, anatembea kule ndani kama anavyotaka. Nikaguse wapi? Ndoa. Kamaliza uchumi, anaingia kwenye ndoa. Niende wapi tena? Elimu. Niende wapi tena? Naenda kule, naenda kule, anaharibu anavyotaka, na hali yako inazidi kuwa mbaya zaidi. Lakini chanzo chake ni nini? Dhambi. Chanzo chake ni nini? Dhambi. Dhambi inakuweka mbali na Mungu. Dhambi inakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauwezi kudhihirika sehemu iliyo chafu. Utukufu wake unaonekana palipo na utakatifu. Utukufu wake utauona sehemu ambayo ina utakatifu, sehemu ambayo ni safi. Yeye anakaa sehemu yenye usafi. Kwa hiyo kama kuna dhambi, inamaanisha hiyo sehemu ni chafu na Mungu hawezi kukaa hapo. Mungu hawezi kujidhihirisha wala hawezi kuonekana sehemu ya namna hiyo. Namba 3, dhambi inatutenga na kutuweka mbali na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu. Roho Mtakatifu ndiye tuliyeachiwa na Yesu wa kutusaidia kuenenda kwenye haya maisha. Roho Mtakatifu ndiye indicator wetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kwenye kila jambo. Sasa kama unatembea bila Roho Mtakatifu, wewe unaenda kwa akili zako, na kama unaenda kwa akili zako uko kwenye hatari, hauko salama. Kwa hiyo dhambi inakutenga, inakuweka mbali na Roho Mtakatifu. Neno liko wazi kabisa. Miili yetu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa kwenye ile hekalu. Roho Mtakatifu anakaa kwenye huo mwili. Sasa kama hekalu anaitwa Roho Mtakatifu, ina maana ni mtakatifu. Kama hilo hekalu ni chafu, huyu mtakatifu wa Mungu hawezi kukaa kwenye hilo hekalu. Kama hilo hekalu ni chafu, ina maana huyu mtakatifu wa Mungu hawezi kukaa kwenye hilo hekalu. Na kama huyu Roho wa Mungu hawezi kukaa kwenye hilo hekalu, inamaanisha unaendeshwa na nani sasa? Nilikwambia kama hauko na Mungu, jua uko upande ule mwingine. Kama wewe sio mtii, wewe ni muasi. Kama hauko kwa Mungu, uko upande mwingine. Ina maana kama Mungu hayuko na wewe, shetani yuko na wewe. Sasa kama mwili wako ni mchafu, kama hekalu ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake ni chafu, hauwezi kukaa. Ni ngumu kumsikia Roho Mtakatifu ukiwa umefungwa na uovu wa duniani, kwa sababu moyo wako unakuwa umefungamana au umejazwa na maovu machafu. Moyo wako umejazwa na maovu machafu, umejazwa na mawazo machafu. Kuna yule binti aliniambia yeye alianza mambo ya kufanya mapenzi akiwa darasa la 5, tena baada ya binamu yake ambaye alikuwa mkubwa zaidi yake ndiye aliyemfundisha. Mbona dhambi ilivyokuwa mbaya. Darasa la 5 kaanza, ameenda ameenda, wanakaa nyumba moja na binamu yake, ndio ikawa ndo mchezo, mpaka akawafundisha na wengine watoto wengine huko nje. Akaendelea kukua na wanaendelea mpaka amekuwa sasa, amekuwa form 2, ndo anasema ndo nikaanza kumwambia sitaki. Lakini namwambia sitaki sio kwamba nimeacha, yani hapo ndo nimechachamaa sasa, huko kila sehemu sishikiki. Lakini angalia dhambi ilipoingia, maisha yangu yakaanza kuwa yamebadilika. Saizi kila sehemu ninayoenda ndani yangu kumejaa mawazo ya uzinzi. Huyu ni mdada, nikikutana na mwanaume yoyote cha kwanza nawaza uzinzi. Hiyo ni shida tayari. Shetani amesha control fikra. Jana nilikwambia huyu tunamuita Mungu wa ulimwengu, ni Mungu wa wale wasioamini. Na akiwa Mungu wako wewe atakucontrol kila sehemu unayoenda. Yeye yeyote anayemuona anaanza kuanza mambo machafu. Ameandika ushuhuda wake, mambo machafu, kila kitu kimeharibika, ndugu zake huko wako vibaya, yeye mwenyewe yuko vibaya. Angalia chanzo ni nini? Dhambi. Hakuna hofu ya Mungu. Amefungua mlango, shetani ameingia tena katika umri mdogo kabisa, akaweka na ngome yake huko, akaamua na kumdivert kabisa, akapanda na mambo mengine tena. Alisema ana mambo ya pornography, masturbation ni yeye, vyote vimeingia ndani yake. Sasa ndo hizi fikra, mawazo machafu ndani. Nje tunaweza tukakuona ni msafi kabisa, tena una sura inayovutia, una utukufu na umevaa umependeza, lakini tukifungua ndani, mjikague, jinsi ulivyo nje ndio jinsi ulivyo ndani. Mungu akiangalia huko, yeye anayeona sirini, anaona nini ndani yako? Unawaza nini ndani yako? Mawazo yako yanamtukuza Mungu?
Je, ni shetani ndiye anaye control mawazo yako au Mungu? Ni tayari hilo hekalu ni la shetani au ni la Mungu? Hilo hekalu lilolibeba ni la nani? Ni la Roho Mtakatifu au ni la shetani? You choose. Unayo mamlaka ya kuchagua hekalu lako unataka liwe la nani. Unayo mamlaka na nguvu unazo na uwezo unao. Wewe mwenyewe decide, choose. Unataka hilo hekalu ni Mungu ajivunie au shetani ajivunie? Ni nani akiangalia anasema huyu ni wa kwangu? Shetani akiangalia anasema huyu ni wangu. Wow. Huyu ni wangu. Tena huyu akisema huyu ni wangu, anaendelea kukukumbatia, huyu sitaki aende sehemu. Anaweza kukudanganya na furaha. Jana niliwaambia kuna furaha na amani za uongo. Unaweza kujiona maisha yanaenda kwa sababu unakula milo mitatu kila siku, kwa sababu una hela benki, kwa sababu labda una drive hiyo gari. Unaona maisha yanaenda, unaweza kujihisi una amani, lakini kumbe ni amani iliyotoka kwa shetani. Alivyokuwa mjanja, nikwambia animshawishi, kwa sababu hataki uondoke kwenye kambi yake. Anaendelea kukuzingira zingira. Hapo Mungu hayuko. Anakupa kwa amani fake, anakupa kafuraha fake. Sio amani ya Mungu, sio amani ya Roho Mtakatifu, sio amani ipitayo akili zote. Sasa kila mmoja jikague, wewe umechagua kambi ipi? Ni Mungu akiangalia anasema ni naye, ni naye mtoto wangu yuko, yuko, nikimwangalia najivunia. Au ni shetani akiangalia anasema ni naye, ni naye mtoto wangu ninajivunia, ninampenda sana. Unataka kupendwa na shetani au na Mungu? Kuna wengine shetani anasema wow, I love my daughter. Kimbia huko kwenye hiyo kambi. Kimbia. Usitudanganye tu sisi kwa macho ya mwilini, lakini kumbe wewe na Mungu mko mbali mbali. Usitudanganye huku nje, ndani ukoje? Roho Mtakatifu anajivunia usafi wa hekalu lako. Mungu anajivunia usafi wa hekalu lako, au ni shetani anajivunia uchafu wa hekalu lako? Jiulize na ujitafakari na ugeuke. Nimekwambia kila somo linakuja kwa majira na nyakati. Kama umepata neema ya kulisikia, nenda kajikague vizuri. Hivyo mimi ni msafi kweli? Wakorinto wa kwanza 6, tuanzie mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Wakorinto 6, tuanzie mstari wa 9 mpaka nitakapokomea. Anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Mjikague katika haya machache niliyoyataja. Wewe hauko kwenye hayo yote? Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Wale ambao mwezi wa 12 wanarudi kwao. Mwezi wa 12 tunamkesha. Wale mnaoendaga Kibosho kwenda kuchinja, mbaki huku. Muambie kule mimi huko tena siko. Mko huko mnaendaga Rombo na Marangu na wapi na wapi. Wale ndio waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio.
Hata unapotamani gari ya mwenzio, unapotamani nyumba ya mwenzio, unapotamani mume wa mwenzio, unapotamani kazi ya mwenzio, unapotamani ule wivu, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, yani tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Ninaomba nirudie, mwili wako sio kwa zinaa, mwili wako ni kwa Bwana, na Bwana ni kwa mwili wako. Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Uheshimu mwili wako. Jioni kwamba nikienda kufanya uzinzi ninamwaibisha Mungu wangu, maana hili ni hekalu lake. Amesema wewe, huo mwili sio wa kwako. Huo mwili si wa kwako, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Huo mwili si wa kwako, ni wa kwake yeye mwenyewe. Anasema sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hakikisha hekalu lake liko safi kila wakati. Wakorinto wa kwanza 3:16 anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Kwa hiyo mwili wako ni wewe peke yako uko responsible nao. Usisubiri mwingine aje akwambie habari za kuutunza mwili wako. Ni wewe mwenyewe, take care. Wewe mwenyewe uangalie, be responsible na mwili wako. Usikubali tamaa zikushinde. Haleluya, usikubali tamaa zikushinde. Namba 4, dhambi inatutenga na wokovu mkuu, yaani ule wokovu wa kweli. Dhambi ikiingia ndani yako na shetani akitawala, ndio maana hata kusikia habari za wokovu unazisikia lakini hauzitendi. Unasikia kuhusu wokovu lakini bado una utayari. Ni kwa sababu tayari umesharuhusu dhambi iingie na shetani aingie na kutawala, inakutenga na wokovu mkuu, ambao wokovu mkuu ndio raha ya milele. Wokovu mkuu ndio raha ya milele, ndio uzima wa milele. Huu unatokana na kuwa na imani ya Kristo ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na dhambi ni kazi sana kujua huu wokovu mkuu na kupata ile neema ya wokovu. Waebrania 2 Mstari wa kwanza na watatu anasema, Waebrania 2:1-3. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Wale waliosikia. Unaweza ukasikia lakini usisikie. Unaweza ukasikia lakini usisikie. Jana niliwaambia kuna watu wamekufa, walisikia habari za wokovu na hawakukutaka kusikia habari za wokovu, na wamekufa na dhambi zao, na wako wanasubiri hukumu, wanasubiri ziwa, kuingia kwenye ziwa la moto. Sasa kuna watu wanasikia habari za wokovu na wako wamekaa kwenye kiti, lakini bado kwa sababu ya dhambi imetawala mpaka shetani anapanda fikra zake ndani, wanashindwa kuelewa kuhusu wokovu mkuu. Haleluya. Madhara ya dhambi ni mengi sana. Kama ukikosa wokovu mkuu, ina maana unakosa na uzima wa milele. Hautaingia. Na waambie kama unaitaka mbingu, wokovu ni lazima. Hatua ya kwanza ni kuokoka kwanza ili upate uzima wa milele. Madhara yako mengi sana yanayoletwa na dhambi, ambayo wengi sana wamefungwa, wako kwenye vifungo sasa hivi, wako kwenye magereza mbalimbali, chanzo chake ni dhambi. Wamefungwa, wako kwenye magereza mbalimbali kwa sababu ya dhambi. Inawezekana zimetendwa huko nyuma, lakini zinaofuatilia. Inawezekana ni wao wametenda kwa kujua au kutokujua, lakini zote ni dhambi. Tufanye nini ili kujiepusha na dhambi? Tufanye nini ili kujiepusha na dhambi? Namba moja, hatua ya kwanza, unatakiwa kuamini katika wokovu mkuu. Hatua ya kwanza, amini katika wokovu mkuu. Okoka, mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu. Ninawaambia kila siku, kuokoka sio dini mpya. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni mahusiano binafsi, mahusiano binafsi kati yako wewe na Yesu Kristo. Kama unajiita Mkristo, basi unatakiwa kuwa mfuasi wa Kristo Yesu. Mahusiano yenu yakoje? Wokovu ndio unaoimarisha mahusiano yako na Yesu. Dini inakusaidia wewe kuimarisha mahusiano yako na Yesu, lakini Ukristo sio dini. Hatua ya kwanza, amini katika wokovu mkuu. Unapoamini juu yake, unaishinda mauti. Yeye ndiye aliyeshinda mauti na nguvu ya kifo. Unapoamini juu ya wokovu mkuu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Ni rahisi kuishinda dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa na wewe. Na mwisho, Yesu kama alivyofufuka na wewe utafufuka na kuurithi uzima wa milele. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 mpaka 21. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 mpaka 21 inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Hatua ya kwanza kujiepusha na dhambi ni wokovu wa kweli. Wokovu unaotoka ndani ya moyo wako. Wokovu unamaanisha wokovu kutoka ndani ya moyo wako. Namba mbili, kuishi katika utakatifu. Kuishi katika utakatifu. Unapoishi katika utakatifu unajiepusha, unajitenga na dhambi.
Na unatawaliwa na uwepo wa Mungu. Nilikwambia Mungu anakaa sehemu safi. Unapokuwa na uwepo wa Mungu kila saa na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ni rahisi sana kuona dhambi na kugundua dhambi, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakuwezesha, anakuongoza. Sasa unaishi katika utakatifu, kimbia dhambi, kimbie dhambi. Na ukiishi katika utakatifu, hata dhambi inapokuja unaiona kabisa. Na Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishinda. Yeye anakuongoza kwenye njia iliyo sahihi. Sasa unatakiwa uweke nia ya kuishi katika maisha ya utakatifu. Kataa dhambi kabisa. Na ukifuata mwongozo wa Roho Mtakatifu katika kusoma neno ili kuongeza maarifa, kwenye kusoma neno ili kuongeza maarifa ya jinsi ya kuenenda katika utakatifu. Hii itakusaidia kujiepusha na uovu na dhambi. Soma neno ili upate maarifa zaidi. Unapopata maarifa zaidi, basi unapata na maelekezo ya jinsi ya kuepuka dhambi. Kwanza unakuwa connected kila wakati. Najiwekea utaratibu wa kusoma neno kila siku. Natumaini wengine mmeshabadilika ambao mlikuwa msomi neno. Hakikisha unasoma neno kila siku. Hatuwataki wale wakuja kuomba mistari ya kusimamia mistari ya vita. Na siku hizi watu wanatumia yale ma status kule ma Instagram na manini, mipasho siku hizi natumia mistari ya Biblia. Watu wanapashana kutumia mistari ya Biblia. Huyu utaona kaposti, nifundishe kunyamaza Yesu. Sasa Yesu naambia akufundishe kunyamaza kwenye status. Unamwomba Yesu akufundishe kunyamaza Instagram. Hapo tayari kuna mtu amekusudiwa. Yule kule naye akipata anaposti Kutoka 14:14. Huyu akisoma anaelewa huu ni wa kwangu. Na yeye anahangaika kutafuta huo mstari, sio anautafutaje, labda ana Google. Maana Biblia haijui. Au ndio wale wanakuja mbio, naomba mstari wa kusimamia. Kuna vita imeibuka kule kazini. Wale ambao ni mabingwa kuomba mistari ya kusimamia, kazana na Biblia. Soma Biblia. Usikubali kufa kabla hujamaliza Biblia, hujamaliza Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Tena sio kwa kusoma kama novel, kwa kusoma kabisa na kuelewa. Hakikisha katika umri uliofika miaka 25, 27, 29 hujawahi kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Jiwekee mikakati sasa. Usikubali kufa wakati hujasoma vitabu vingine vya kwenye Biblia. Na inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Wewe jiwekee tu kila siku soma Biblia. Kuna mwongozo wa kusoma Biblia uko unauzwa pale, sijui kama bado upo. Utaangalia huko pale nyuma mwongozo wetu wa Anointed Room wa kusoma Biblia mwaka mzima. Mwaka mzima utakuwa umemaliza Biblia yote. Nenda tu taratibu. Na unapoendelea kusoma ndivyo Roho Mtakatifu anavyoendelea kujaa ndani yako. Roho Mtakatifu anapoendelea kujaa ndani yako ndipo uwepo wa Mungu unapoendelea kukaa ndani yako. Ndipo shetani anapoona huyu sasa ameshakuwa moto. Kwenye Biblia kuna kila kitu. Jipange sasa, anza kusoma Biblia, jiwekee mkakati wa kusoma Biblia. Hakikisha umesoma na kuimaliza yote. Tena sio kama novel, soma kabisa ukimwomba Roho Mtakatifu akuongoze usome na kuelewa. Sasa unatakiwa kuishi katika maisha ya utakatifu. Soma neno. Neno litakusaidia na kukupa maarifa zaidi. Namba 3, kuwa na upendo na uaminifu mbele za Mungu. Mpende Mungu. Kumpenda Mungu ni kufanya yale yanayompendeza. Usiseme unampenda Mungu wakati hautaki kuishi kwenye amri zake au ufuati amri zake. Upendo wa Mungu unadhihirika kwenye utii. Unapomtii Mungu inamaanisha unampenda Mungu. Unapoishi kwa kufuata amri zake inamaanisha unampenda Mungu. Wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Sasa mpende Mungu kwa moyo wako wote. Usikubali kumhuzunisha Mungu. Usikubali kumfurahisha shetani. Unapomhuzunisha Mungu inamaanisha unamfurahisha shetani.
Sasa mpende Mungu kwa moyo wako wote bila kujali fadhila. Huo ndio uaminifu. Usijali umekaa nyumbani miaka 6 hujapata kazi. Mpende tu Mungu vile vile, kwa sababu yeye anajua anakuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo mpende Mungu wako. Ongeza upendo kwa Mungu. Kama ulikuwa nao basi ongeza, ili kuepuka kwenda kinyume na sheria zake. Mathayo 22 37 na 38 inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza kuliko amri zingine zozote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Usimpende tu kwa sababu unataka kitu kutoka kwake. Namba 4, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Namba 4, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia habari njema zenye kuleta mabadiliko katika maisha yako, badilika. Somo linapokuja kwako ukaona hili linakugusa, lifanyie kazi, badilika. Acha kufanya moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia habari za wokovu na wewe hujaokoka, okoka, badilika. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu kama maneno anayoyatoa, mafundisho anayotoa Baba kwa wanenaji mbalimbali au watumishi mbalimbali, na ukipata neema ya kulisikia na likakugusa moja kwa moja, basi lifanyie kazi. Mungu analitoa kwa sababu anajua huyu niliyemkusudia natakiwa apone hapa, ndio maana analiachilia hilo neno ili ubadilike. Sasa usifanye moyo wako kuwa mgumu. Utayari unaanza kutoka kwako. Mungu ana nafasi yake ya kufanya, wewe una nafasi yako ya kufanya. Utayari ni unatakiwa utoke kwako. Wewe ndio useme niko tayari kubadilika. Amua kubadilika, ndipo Mungu naye atafanya sehemu yake. Kwa hiyo usifanye moyo wako kuwa mgumu, badilika. Namba 5, epuka kurudishwa nyuma na watu wenye imani tofauti juu ya Yesu. Na hii ni shida kubwa sana. Epuka kurudishwa nyuma na watu wenye imani tofauti na Yesu Kristo. Huwa nawaambia, tunawaambia akili ya kuambiwa uchanganye na ya nani? Na ya nani? Akili ya kuambiwa changanya na Roho Mtakatifu. Usichanganye na ya kwako. Ya kwako wenyewe hatuiamini amini. Changanya na Roho Mtakatifu. Kile unachoambiwa kipime. Epuka kurudishwa nyuma na watu wenye imani tofauti na Yesu. Na anasema kama hauna ujasiri wa kusimama katika imani ya kweli, ni vyema ukaepuka mafundisho au watu unaoona huyu nikiwa naye tu anaanza kuniambia mambo ambayo ninaona yatanitoa kabisa kwenye imani yangu na Yesu. Kwa muulize Roho Mtakatifu. Umesikia ndio mtu amekuja na habari yake anakwambia habari fulani. Wewe ukijichunguza unaona huyu hizi habari za ile sehemu ninayoambiwa anazoniambia, mbona mimi nikijichunguza naona niko tofauti na nilivyokuwa. Usikurupuke, huo ndio unaitwa utulivu. Mtu anaweza akaja akakwambia habari za sehemu ambayo unajiona nilikuwa navuka na mahusiano yangu mazuri kabisa na Mungu. Mwingine anakuja anakuambia yule sio mtumishi wa kweli. Alafu ukachanganya na akili zako, sio za Roho Mtakatifu. Ukichanganya na Roho Mtakatifu anaweza akakukumbusha, hivi wewe unakumbuka ulikotoka? Hapo ulipofika ambako una mahusiano mazuri na mimi, wewe ukijikagua mwenyewe unajionaje? Ulivyokuwa zamani na sasa hivi ni sawa? Lakini kama hauna utulivu, ni rahisi sana kutolewa kwenye mpango. Kwa watu wenye imani tofauti na Yesu, wanakuja kwa sura, unaona kabisa huyu ndiye, huyu anachoniambia ndiye. Na wewe kwa sababu bado ni mchanga unamwamini, matokeo yake unatoka kwenye mpango. Ukitoka kwenye mpango ndio tayari shetani ameshakuweza. Unaanza kutenda na dhambi, unarudi na nyuma, umeshaaga kambi ya Mungu, unahamia kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo anasema epuka kurudishwa nyuma na watu wenye imani tofauti juu ya Yesu Kristo. Na kama hauna ujasiri wa kusimama katika imani ya kweli, Ni vyema ukaepuka kabisa mafundisho ya hivyo. Naepuka watu unaoona hawa wananitoaga kwenye mpango, waepuke wasije wakakurudisha nyuma. Badala yake unapata badala yake tafuta wakati mzuri ili ujikomaze wewe mwenyewe kwanza imani yako. Kuna watu wana imani wameshafika kwenye viwango fulani. Wameshafika kwenye viwango fulani kiasi kwamba unakutana na mtu anaweza kuambia habari za kule unakoenda Mungu hayuko, ile kule lile kanisa lile unaloenda kusali sio la kweli. Huyo mtu, kuna mwingine unamkuta mtu ana imani anaanza kuanza kukupima hata na maandiko. Au anasema ngoja nikaombe nikamuulize Roho Mtakatifu. Ndivyo inavyotakiwa. Sio unakimbizana tu. Imani yako inatakiwa ifike kwenye hizo level za kutotikiswa ovyo ovyo. Upepo ukija na kutikisa, ukija mwingine huku na kutikisa, mwisho unakuwa mtu ambaye huna msimamo, unapeperushwa peperushwa. Katika kupeperushwa mwisho unaenda kunasa kwenye mti, kumbe ndio huko kwa shetani, umeingia moja kwa moja. Amen. Imani yako inatakiwa ikue. Ukijiona imani yako bado iko chini, ukapata neema ya kujua watu ambao wanakutoaga kwenye imani, waepuke. Kaa vizuri na Mungu, soma neno, usitikiswe. Wale watu wenye imani zaidi ya Yesu Kristo aliye hai wasikutikise, wasikutoe kwenye mpango, wasikurudishe nyuma. Kuna watu walikuwa bado kidogo tu wanavuka, na shetani anaona huyu bado ngazi moja tu anavuka, anamtafuta mtu wake huko, anakuja na ya kwake anampandikizia wewe. Hivyo unajua ile sehemu kule unakosali kule kwenye lile kanisa kule kwa yule mchungaji yule 1 2 3, anaamini ilikuwa bado hatua moja tu, moja tu, anaamini, anaacha na kwenda kanisani na hataki tena kusikia habari za kule, na yule mtu anaweza akampeleka sehemu nyingine ambayo sio ya kweli. Mwisho anashuka chini. Rrrr. Neema ya Mungu ndio itakayokutoa tena hapo chini uanze moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa utulivu. Kwa hiyo kuwa makini. Kuwa makini na maneno unayosikia. Kuwa makini na watu ambao unaona huyu anataka kusheki imani yangu, anataka kushusha imani yangu na Yesu. Jikague mwenyewe, utajiona kabisa Yesu amenitoa wapi. Amen. Timotheo wa kwanza 4:1 inasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa basi, kama umejua umemkosea Mungu kwa namna yoyote ile, anachotaka ufanye, rudi. Usishupaze shingo, geuka. Na Mungu anapenda mtu ambaye anarudi na kumwambia kabisa, Mungu, mimi nilikuwa vizuri na wewe, lakini niliruhusu shetani akaingia, nikaruhusu uzinzi umenikamata, nikaruhusu ulevi umenikamata, nikaruhusu tamaa imenikamata. Leo ninarudi kwako, ninaomba unisamehe. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Mikono yake iko wazi hivi. Kama umemkosea, kumbuka wapi umekosa. Ufunuo 2:5, kumbuka wapi umekosa, rudi, tubu, anza upya na Mungu. Anza upya na Mungu, rudi na utubu kutoka ndani ya moyo wako. Zekaria 1:3 anasema, basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni nami nitawarudia. Unapomrudia Mungu anakurudia. Haijalishi dhambi yako ni nyeusi au ni nyekundu kiasi gani, Mungu anataka umgeukie, umrudie, tubu na uanze upya na wewe na yeye. Mwisho anamalizia kwa kusema wokovu ni hatua moja muhimu sana katika maisha ya kila mwanadamu, katika kuipata raha ya milele au uzima wa milele.
Wasifuatishe namna ya dunia hii, bali wanipende mimi Mungu na kufuata sheria zangu ili kuenenda au kuishi katika viwango vyangu. Wokovu ni hatua moja ya muhimu katika maisha ya kila mwanadamu katika kuipata raha ya milele au uzima wa milele. Wasifuatishe namna ya dunia, bali wanipende mimi Mungu na kufuata sheria zangu ili kuenenda au kuishi katika viwango vyangu. Viwango vyangu. Tumefika mwisho wa somo. Naendelea kusisitiza neno huwa linakuja kwa wakati. Kama umepata neema ya kusikiliza hili neno, hata wale wanaoangalia kwa njia ya YouTube, kama umepata neema ya kusikiliza hili neno, jikague. Jikague kwa nini umepata hili neno. Na jikague na ugeuke, lifanyie kazi. Usiwe msikilizaji wa neno bali mtendaji wa neno. Be a doer of the word, not a hearer. Usio unasikiliza tu linaingia huku linatokea huku. Kuwa mtendaji wa neno. Lisisikie tu alafu linapeperuka. Umeandika, wengine ni mabingwa wa kuandika. Wana manotebook na manotebook kule nyumbani, lakini hamna hata kimoja ambacho wamekiweka kwenye matendo. Ukirudi leo nyumbani, anza kurudia tena somo ulilojifunza, pitia mistari uliyosoma, mwambie Mungu umenipa hili neno leo kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ninaomba unisaidie. Ukiona sehemu unajiona mwenyewe natakiwa nibadilike, badilika, rudi magotini, tubu. Mwambie Mungu nimerudi, nimetubu, nataka kuanza upya na wewe, ninaomba unisaidie.
Yes. Ndio Baba.
Halafu kaa tayari kupata neno linalokuja. Ndivyo Mungu anavyotaka uende, nenda na
Yes.
Kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa,
spidi yake. Haleluya.
Yes, yes.
na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana yanakujua wewe kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
Mwambie, mwambie, mwambie.
yanakujua Bwana
Mwambie kutoka moyoni. Mwambie kutoka moyoni. Yes.
kuwa Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes.
Hallelujah.